Mlipuko wa Injili Tarime Sekondari. Mlipuko wa Injili Tarime Sekondari. Mlipuko wa Injili Tarime Sekondari. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwakaribishe wote wageni kwa wenyeji katika kipindi hiki maalum sana ambacho tunakwenda kuhitimisha mahubiri yetu ambayo sekondari kwa majuma yote mawili, na tulikuwa tukizungumzia habari ya mlipuko wa Injili na tukizungumzia habari ya kweli za milele ambazo zinaweza kuweka watu huru, maana tunaishi katika ulimwengu ambao una vifungo vya kila aina, lakini uko ukweli wa milele ambao huo umehubiriwa hapa katika maeneo haya na watu wengi wameusikia kwa namna yake, na wengi wako tayari kuokolewa, na wengi wetu wako tayari kuishi kulingana kanuni za ukweli wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Na ili binadamu aliyeumbwa na Mungu aweze kuokolewa, ni lazima akubali kwamba kuna Mungu aliyeumba, na lazima akubali ya kwamba Mungu aliyeumba ana maelekezo yake ambayo haya maelekezo ni sahihi. Bwana asifiwe. Na haya maelekezo ambayo ni sahihi, ni lazima watu wake waishi kwenye viwango ambavyo vina kanuni za kweli za milele. Na tulisema hapa kwamba kweli za milele zimejengwa kwenye maandiko haya matakatifu. Tuliangalia kwa upana wake sana, na hivyo niwakaribishe tena katika mchana wa leo. Kabla ya yote, tunamshukuru Mungu sana kwamba amekuwa nasi, lakini kwa heshima kubwa sana tunamshukuru mkuu wetu wa shule ya Tarime Sekondari. Sio rahisi, sio mashule yote ambayo inakuwa rahisi hivi. Mwalimu Chenge amekuwa ni kiongozi makini na ni kiongozi mahiri ambaye amekubali ya kwamba Tarime Sekondari iwe ni sehemu ambayo watu wanaoishi hapa, wanaosoma hapa na watumishi wake wote wawe sehemu ya kumuita Mungu wa kweli, haleluya, ambaye anatoa wokovu kwa watu wote. Kwa hiyo kwa heshima kubwa tunamshukuru mwalimu pia, Mungu aendelee kumbariki sana, na Mungu wa mbinguni anayejua kubariki watu wake, tunamuombea Mwalimu Chenge, Mungu aendelee kumpandisha kwenye viwango vya utukufu wake. Lakini pia watumishi wote wa taasisi hii na wanafunzi wote wanaosoma hapa, tunaendelea kuomba Mungu awapandishe kwa viwango vya utukufu wake. Hata wanafunzi hawa tumewaombea sana kwamba Mungu awasheneshe kwa kuwapatia division 1 zenye utukufu wake. Haleluya. Hivyo basi niwakaribishe sana kwenye ibada ya leo ambayo ni ibada ambayo imekuwa na mfuatano wa mahubiri ambayo kwa namna yake yanakwenda kuhitimishwa leo na ubatizo mkubwa pale mchana. Kwa hiyo niwakaribishe wote na utukufu wa Bwana uwe nasi. Na mchana wa leo huu tutakuwa na somo la pekee sana ambalo lina majibu kwa watu ambao wana maswali mengi ya maisha yao, watu ambao wana maswali kadhaa kuhusu maisha yao, na somo hili litakuwa na majibu makini mno. Kwa hiyo nikualike tu kwa mahali popote ulipo na mahali popote utakapofanikiwa kusikia somo hili, Bwana kujenge kujibu maswali yako. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mkuu, Mungu unaishi mbinguni, tunakushukuru sana maana mchana wa leo tena umetupa nafasi ya pekee kusema na mkutano huu mkubwa namna hii. Tunakushukuru sana maana wewe ni Mungu wetu wa pekee katika ulimwengu wa kisasa wenye mitandao ya kijamii. Wako watu wengi ambao wanaweza kuyasikia mahubiri haya hata baada ya siku ya leo tena. Hivyo basi Mungu wetu, nakuomba uwepo wako uwe nasi kwa kila mmoja wetu atakayesikia, atakayeona, utukufu wako ukazingire kwa wingi na utuandae kwa wokovu, maana si muda mrefu Yesu unarudi. Somo hili tunalikabidhi mikononi mwako. Tunaomba liwe somo la pekee ambalo litakuwa ni somo katika historia ya maisha yetu linaloweza kutujenga kwa ajili ya uzima wa milele. Asante maana uko tayari kunitumia tena kwa ajili ya utukufu wako. Tunaomba katika jina la Yesu Bwana wetu, amen. Mchana wa leo liko somo makini ambalo linaweza kujibu maswali yetu tulionayo.
Linasema ukweli kuhusu nyumbani. Tunapozungumzia habari ya ukweli kuhusu nyumbani, yuko mama ambaye ni mjane, aliolewa na mume wake, akiishi naye walipendana kwa muda mrefu, lakini baadaye mume wake akafariki. Huyu mama anabaki na maswali, hivi kweli kuna nyumbani halisi? Lakini si hivyo tu, wako watoto ambao walifanikiwa kuishi na wazazi wao wakiwa wanawapenda wazazi wao, lakini kwa sababu ya changamoto ya magonjwa, pengine ajali za barabarani, wazazi wao wakafariki wote kwa ajali, wengine magonjwa, wakapewa jina kwamba watoto yatima. Nao wanasema hivi kweli kuna nyumbani halisi? Si hivyo tu, yuko mama aliyeishi maisha yake ya uaminifu kabla ya kuolewa. Huenda ikawa alikuwa ni binti ambaye alitunza usichana wake akawa mwaminifu, akaolewa kwa machi takatifu, ndoa ikafungwa kanisani, akamtukuza Mungu. Lakini mazingira fulani hivi, huenda ikawa mme wake akashindwa kuwa mwaminifu, akakengeuka mahali fulani, mwanamume huyu akaenda akawa ni mzinifu mahali fulani. Mama huyu bila kutegemea akajikuta ameletewa ugonjwa wa HIV. Hata alipopimwa anachanganyikiwa, naye anakuwa maswali, hivi kuna nyumbani halisi? Haya mambo atakoma. Tukienda kuwauliza ndugu zetu wa Uturuki na wale wengine wa Syria kwamba hivi changamoto ya matetemeko ya ardhi ambayo yapo, watu wamekufa wengi maelfu, nao pia waliobakia hai, hata yule mtoto mdogo ambaye mama yake alijifungua wakati wa yale matetemeko, na wale madaktari wakakata kitovu chake, hakuweza kumwona mama yake. Huyu mtoto naye saa atakapoona akiwa na akili zake atauliza, hivi kweli kuna nyumbani halisi? Kuna nyumbani halisi? Nikualike mchana wa leo katika somo hili ambalo linakwenda kutuelekeza nyumbani halisi. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo ni pa ukweli, mahali ambapo pamekamilika. Nikukaribishe tena kwenye somo hili, na mtumishi wa Mungu Petro yeye akiwa anaelewa habari hizi aliandika kwa umakini sana katika waraka wake wa pili wa Petro sura ya 3, aliandika kujibu maswali haya. Tutaanzia hapo tunapoenda kujibu swali hili, hivi kweli kuna nyumbani halisi? Na nikualike tu ya kwamba nyumbani halisi papo. Bwana asifiwe. Na maswali yote tulio nayo katika maisha yetu, changamoto zote tulizo nazo katika maisha yetu, mahali halisi papo na nyumbani halisi papo, na majibu yote yanajibiwa katika kitabu hiki cha Petro wa pili. Petro akiandika waraka huu sura ile ya 3, anaeleza kwa umakini kwamba dunia hii sio nyumbani halisi. Ziko nyakati kadhaa ambazo zimepita, nazo zinaonyesha wazi ya kwamba hii dunia tunayoishi hatuko nyumbani halisi. Tukienda kuangalia Petro wa pili sura ya 3 fungu la 6 nasema, kwa hiyo dunia ile wakati ule iligharikishwa kwa maji, na anasema ikaangamia. Lakini hapa anasema lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto. Kwa nini? Kwa neno hilo hilo. Anasema zikilindwa hata saa ya hukumu na ya kuangamia kwayo wanadamu wasiomcha Mungu. Wakati wa Nuhu dunia ilipita ikagharikishwa, lakini hapa mtumishi wa Mungu anaeleza wazi tena kwamba hata dunia sasa ambayo tunaishi kwayo ni dunia ambayo na anasema hata wale ambao wanaishi wasiomcha Mungu watakwenda kuangamia pamoja na dunia hii, na anaeleza wazi. Lakini tukisoma hapa katika fungu lile la 13 anaeleza wazi hapa, anaweka wazi kwamba dunia hii tunayoishi ina mambo yake. Fungu la 13 kitabu cha Petro ile ya kwanza, tukiangalia ile ya pili, Petro ya pili tukiangalia sura ya 3 fungu la 13 anasema lakini kama ilivyo ahadi yake, haleluya, lakini kama ilivyo ahadi yake mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yake yakaa ndani yake. Bwana asifiwe. Hii ni ishara ya kwamba dunia tulio nayo pamoja na mambo yote ambayo yapo ndani yake Haya mambo yanapita, na anasema kabisa kwamba si muda mrefu dunia hii itakwenda kuteketea, itakwenda kuangamia kwa moto, na moto huu ni kwa ajili ya watu ambao hawakuwa tayari katika maisha yao kumcha Mungu. Wengine katika uhai wao walifanikiwa kusikia kweli za Mungu na wakahubiriwa kwa umakini sana, na wakasema kweli hizi zimeyagusa maisha yetu, na wakasema kweli hizi zinakwenda kutuletea wokovu katika maisha yetu, lakini hawakuwa tayari kuishi kulingana na kweli hizo. Walihubiriwa sana, wakasikia Mungu, lakini mahali fulani yule mwongo shetani ambaye tulimuona hapa kwamba anaitwa baba wa uongo aliwakengeusha, wakazikataa kweli ambazo zina wokovu wa maisha yao. Hivyo basi walifanya uchaguzi wa kutenda ambayo yatawagharimu na kufikia mahali fulani waukose uzima wa milele ambao umeandaliwa. Lakini katika mchana wa leo nyumbani halisi papo, na Yesu ameahidi hivyo. Kitabu kile cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo sura ya 21 ni kitabu cha mwisho kabisa kwa wale wageni ambao ndio mara ya kwanza kufungua Biblia. Ni kitabu cha mwisho kabisa kwenye vitabu vya Agano Jipya. Ufunuo sura ile ya 21 kuna maelezo ya upana mno ambayo yanaelezea nyumbani halisi jinsi palivyo nyumbani halisi. Yanaeleza pale hivi ujenzi wake ukoje nyumbani halisi. Je, ujenzi wake ni sawa na wa kwetu? Biblia inaeleza wazi ujenzi wake jinsi ulivyo. Kitabu cha Ufunuo sura ile ya 21 tukiangalia fungu la 18, hapa anasema wazi juu ya ujenzi wake. Fungu la 18 anasema, na majenzi ya ukuta wake yalikuwa yapsi, na mji ule ulikuwa dhahabu safi. Haleluya. Na anasema mfano wa kioo safi. Anaelezea habari ya mji ule ya kwamba ni tofauti na miji mingine, maana ukuta wake sio kama ukuta mengine yale. Lakini pia anasema habari kwamba kwenye mji ule kuna habari ya kioo cha dhahabu safi. Wengi wetu wamezoea kwenye vioo, lakini dhahabu hii ni ya pekee, maana sio kama Nyamongo ya Geita na maeneo mengine ambayo unafahamu yenye dhahabu. Hii ni ya pekee na imeandaliwa kwa ajili ya watakatifu. Anasema ni mji ambao una na utamani mji huu ambao unaelezewa jinsi ulivyo. Na tukiangalia kitabu cha Ufunuo sura ile ya 21 fungu la 21 anaeleza wazi hata milango yake sio ya kawaida. Anasema na ile milango 12 ni lulu 12, na kila mlango ni lulu moja, na njia ya mji ni dhahabu kama kioo kiangavu. Haleluya! Hata barabara zake sio za kawaida, dhahabu, dhahabu kama kioo kiangavu. Ni kutembea juu ya dhahabu, ni kutembea juu ya dhahabu. Ulimwengu wa sasa watu wanahangaika kutafuta dhahabu, wanachimba kwenda chini, wanachimba kwenda chini, lakini hapa tutakaofanikiwa kuingia pale, na ni hakika tuingie pale, tutatembea juu ya dhahabu ambayo maelfu ya watu wamehangaika kuchimba, wameumia, wengine wametumia miaka na miaka kuichimba, lakini hawakuiona. Ila watakatifu, watakatifu tutakaokubali kutembea kwenye kweli za milele za Mungu na kuzitunza ndani yetu, tutatembea, tutatembea, tutatembea juu ya dhahabu. Haleluya! Mkutano wote tutatembea, tutatembea kwa ushindi juu ya dhahabu. Lakini haitoshi, kana kwamba haitoshi. Mwingine akauliza, hivi pale itakuweje? Itakuweje pale kwenye mji ule itakuweje? Maana tumezoea kwenye ulimwengu wa sasa, wakati fulani watu wa TANESCO wanakata umeme, kuna kuwa na giza. Wakati fulani mawingu yanakuwepo, jua haliwaki vizuri. Wakati fulani mambo yanakuwa ni mazito, kuna kuwa na giza nene. Habari gani juu ya nuru kwenye mji ule? Haleluya! Biblia inaweka wazi juu ya nuru halisi kwenye mji ule, maana kitabu cha Ufunuo sura 21, sura 21 inaeleza wazi fungu la 23, anasema na mji ule Hauhitaji jua wala mwezi kuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu hutia nuru, na taa yake ni mwana kondoo. Haleluya! Hauhitaji nuru tena ya kidunia. Pale hakuna haja ya TANESCO. Hapa naona wale wanaoajiriwa TANESCO nao pia wataacha ajira zao, maana watakuwa wamemgeukia Yesu ambaye ni mkombozi wetu. Maana pale hakuna taa hizi ambazo wanahangaika nazo. Viwanda vya umeme vitakuwa vimefungwa, maana pale hapahitaji viwanda vya umeme. Bwana asifiwe. Mwana kondoo mwenyewe atakuwa ni nuru na atamulika, na watu wengi watakuwa pale wakiona nuru ya ajabu ya mwana kondoo katika mji ule. Si mahali pa kukosa, si mahali pa kukosa. Wako ndugu zetu ambao kwa sababu ya imani yao walipomchagua Yesu, wakasimama kwenye kweli zake, wakatembea kwenye hizi kweli zote ambazo tumeisema hapa, walifika mahali fulani wakaambiwa, kwa sababu mmesimama kwenye kweli za Mungu, nyinyi mnakwenda kuangamia. Na wengi wao wengine walikatwa vichwa kwa sababu ya kweli za milele, wakanyongwa wengine kwa sababu ya kweli za milele, wakachinjwa wengine kwa sababu ya kweli za milele, hata wengine kwa sababu ya ukweli, na ukaingia ndani ya mioyo yao, ukakaa ndani ya mioyo yao, wakasema hata kama ni kufa tutakufa kwa ajili ya Kristo, lakini ukweli huu hatuwezi kuacha. Wakasema imara, wengine wakanyongwa, wakachinjwa. Swali ni kwamba je, wale waliochinjwa kwa sababu ya kweli za Mungu nao watapata nafasi ya kuwa pale? Wale ambao wasimama kwenye kweli za Mungu wakizitunza katika mioyo yao na wakanyongwa, wengine wakatengwa na familia zao, kama ni vijana waliokuwa wanasoma sekondari, wengine vioni, wakaambiwa na wazazi, kwa sababu mmepokea kweli hatuwezi kuwalipia ada tena, wakafukuzwa nyumbani. Je, hawa nao watakuwa nafasi ya kuwa pale katika mji ule? Watakuwa nafasi ya pale? Biblia ina majibu, Ufunuo sura 20. Twende pamoja, Biblia ni tamu. Kwenye Ufunuo sura ile 20 fungu la 4 anaeleza wazi hapa, anaonyeshwa Yohana ambaye alikuwa rafiki wa Yesu. Anaona hata Yohana Mbatizaji ambaye kwa sababu ya kweli alikatwa kichwa chake, alichinjwa, naye pia atakuwa ndani ya kundi hili. Anasema fungu la 4, Ufunuo 20 fungu la 4. Maandiko haya yaliyovuviwa yenye utukufu wa Mungu anaeleza, anasema, kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu, haleluya, na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala hawa watu hawa wala sanamu yake, anasema wala wakuipokea chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai, wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Maana hawa walikubali kusema kwenye kweli za Mungu, wakatishiwa ndio, wakaenda mahali fulani wakanyongwa ndio, lakini kwa sababu waliamua kusimama kwenye kweli za Mungu, kwenye kweli za Mungu ambazo ni za milele. Anasema hawa nao pia watakuwa na uwezo, watakuwa na uwezo, watatawala pamoja na Bwana, lakini pia kwa namna nyingine watapewa uwezo wa kuhukumu. Haleluya! Hii ndio habari njema mchana wa leo. Hii ndio habari njema mchana wa leo. Wako wengine ambao walishindwa zamani hizo, walisimama kwa imani, wazee wa imani, wakina mzee Ibrahimu, wakina Yakobo, walisimama kwa imani wakiwa wanatazamia nyumbani halisi, mahali ambapo Biblia imeandika uzuri wake. Kila mmoja wetu anaelezwa habari hizi, habari za uzuri wa mji ule. Kila mmoja wetu, hata mzee Ibrahimu alikuwa amesimama kwa imani, mzee wa imani ambaye kila dhehebu, dini zote wanamkubali mzee wa imani. Mzee Ibrahimu alisimama pia, naye alitazama nyumbani hapa halisi, alipatazama kwa uwazi, Na alitazama kwa imani kubwa, akatamani kupaona Ibrahimu, akatamani kupaona. Sikiliza kitabu cha Ibrania sura ile, kitabu cha Ibrania sura ile 11, kitabu cha Ibrania sura ile ya 11, tunamuona mzee wetu wa imani, mzee Ibrahimu katika fungu lile la 10. Waibrania sura ile ya 11 fungu la 10 nasema, kwa maana alikuwa akitazamia mji ule wenye misingi ambao mwenye kubuni na kujenga ni Mungu. Haleluya! Hata mzee Ibrahimu baba wa imani alikuwa anatazamia mji ule ambao mwenye kujenga na kubuni na vipimo vyake si binadamu wa kawaida. Mwenye kubuni mji ule na kujenga mji ule. Mzee Ibrahimu akatazama, akaangalia kwa umbali kabisa, kwa imani, kwa imani. Hata kama walilala makaburini, lakini wakati wa uhai wao walijenga imani yao kwenye mji ambao mwenye kujenga na mwenye kubuni si binadamu, bali ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu mwenyewe ndiye ameubuni mji ule, na kwa namna ya pekee sana ndiye ameweka pale na ameubuni. Kuna faida nyingi, kuna faida nyingi. Miongoni mwa faida ambazo ziko pale kwenye mji ule ni faida nyingi ambazo zimewekwa, na faida hizi wameandaliwa watakatifu wa Bwana ambao wanasema katika maisha yao ya kwamba pamoja na mambo yote kuwa magumu, pamoja na kwamba dunia imetawaliwa na dhambi, pamoja na kwamba dunia imekuwa ikiyumbayumba, lakini watakatifu wa Mungu wameandaliwa pale. Tuliwaambia hapa kwenye mikutano hii ya kwamba si muda mrefu Yesu anarudi, maana tukiutazama ulimwengu umeharibika. Habari ya binadamu leo hii kumwasi Mungu, wanaume kwa wanaume wanaoana, wanadamu kwa wanyama wanaoana, hawa wote hawana nafasi katika mji ule. Lakini wale wote ambao wanavumilia kweli za Mungu na wameamua kwamba tumedhamiria kutembea kwenye kweli za Mungu, Bwana ametuandalia mji ule. Kitabu cha Ufunuo sura ya 21, Ufunuo sura ile ya 21. Kitabu cha Ufunuo sura ya 21 kinaeleza utamu wa nyumbani halisi. Fungu la 3 anaeleza utamu huu, na ni utamu ambao unawahusu wacha Mungu wote. Ni utamu ambao unahusu wale wote ambao wanasema kabisa katika maisha yao ya kwamba nimedhamiria kabisa kuiacha dhambi kwa sababu tu mbele yake kuna ushindi, lakini pia mbele yake kuna kuingia kwenye mji ambao umeandaliwa. Na anasema hapa kwenye fungu la 3, Ufunuo sura 21 fungu la 3, anasema nikasikia sauti kubwa, nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao. Haleluya. Na anasema nao watakuwa watu wake, na anasema naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, ataishi nao. Hii ni habari njema, pamoja na kwamba tunaishi katika dunia ambayo ina mambo mengi, dunia ambayo ina maumivu, dunia ambayo ina changamoto. Hata huenda ikawa kuna mtu ambaye leo kwenye ibada hii anatazama, anasikiliza, anapitia changamoto ya magonjwa, changamoto ya maisha, amekosa amani tena, kwamba dunia hii hana amani nayo tena. Nikupe habari njema mchana wa leo, pako nyumbani halisi, na Bwana ametuandalia, na mwenye kubuni nyumba hii si binadamu, maana yeye ametuandalia. Lakini habari njema ni kwamba watakaoingia pale ni wale wote ambao tumekubali katika maisha yetu kumcha Mungu wa kweli. Unajua, hata wale ambao wamekuwa wakishikwa na dunia hii na kutangatanga kwa namna yake, nao pia wana sehemu pale. Kuna mwingine anaweza kauliza swali. Mara nyingi tunapitia maumivu. Kuna watoto yatima wanauliza maswali. Kuna sawa na kaa Kwa sababu ya dhuluma ya dunia hii, wanadhulumiwa mali zao ambazo wazazi wao waliziacha. Lakini ndugu wasio na huruma, ndugu wenye roho ya unyama ya shetani, wasio na huruma, wanaibuka na kuwanyang'anya mali zile. Wale watoto yatima wanalia. Lakini kuna wakina mama wajane ambao wakati wanaolewa hata nyumba hawakuwa nayo, hata kitanda kizuri na godoro hawakuwa nalo, walikuwa nalo kwenye majamvi. Mungu akawabariki, wakawa na nyumba, wakawa na viwanja kadhaa. Lakini baadaye mwanamume alivyofariki, ndugu waliojawa na shetani wakaamua kuwatesa na kuwanyang'anya mali zile, wakisema kwamba haukuja na kitu hapa, ondoka. Nao pia nakuwa na maswali, hivi nyumbani halisi itakuweje? Hata wale kina mama ambao wanalia, huenda ikawa na maswali ya kwamba je, kuna saa ambayo tutakumbuka machungu haya ya kuonewa, ya kuteswa, ya kuumizwa? Nyumbani halisi majibu yapo. Kitabu cha Ufunuo sura ile ya 21 fungu la 4 anaeleza, hata kama tunalia machozi duniani yatakoma pia. Maana hapa anasema, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu kwa wale wazee migongo inayouma, kwa wale akina mama wanapitia changamoto za maisha, wale wazee wanaopitia changamoto za uzeeni, wanaopitia changamoto za magonjwa aina mbalimbali. Anasema maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale watoto ambao ni yatima hawatapata maumivu tena, maana mambo ya kwanza yamekwisha kupita, hayatakuwepo tena. Nabii Isaya akieleza habari hii, anaieleza kwa umakini wake tena, na anasema habari kwa umakini sana. Anaeleza juu ya maumivu ambayo hayatakuwepo tena. Anasema hapa Isaya, twende kwenye Isaya sura ile ya 65. Isaya sura ya 65, kitabu cha Isaya sura ile ya 65, twende pale tuiangalie jinsi ambavyo anaeleza mambo haya ambayo yatapita. Kitabu cha Isaya sura ile ya 65, tukiangalia Isaya sura ile ya 65, na anaeleza wazi kwenye fungu la 17. Isaya sura ile ya 65 fungu la 17 anasema, maana tazama mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na anasema mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. Haleluya! Yale makovu yote ambayo tunayo kwenye mioyo, yale maumivu ya kila aina ambayo yako ndani ya mioyo yetu, hapa anasema kwamba yale maumivu yote wala hayatakaa yaingie ndani ya mioyo yetu, maana wakati huu utakuwa ni wakati ambao ni mtamu. Bwana asifiwe. Utakuwa ni wakati ambao una furaha, utakuwa ni wakati ambao kila mmoja wetu atakuwa amechangamka. Bwana asifiwe. Rafiki yangu mmoja akaniambia, Pastor, mimi ninaishi duniani lakini ninaogopa wachawi. Na akaniambia nikisikia bundi analia moyo wangu hauna amani. Na akaniambia nikiona paka mweusi anapita sina amani tena katika maisha yangu. Na anasema naogopa wachawi. Ana wasiwasi wa wachawi. Akiona wachawi, akisikia kwamba kuna wachawi, mambo yake yote yanabadilika, anakuwa na hofu. Je, wachawi watakuwa pale? Kwa wale ambao wana hofu ya wachawi, je, wachawi watakuwa pale? Biblia ina majibu halisi. Kitabu cha Ufunuo sura 21, Ufunuo sura 21, hapa utamu upo fungu la 8. Kitabu cha Ufunuo sura 21 fungu la 8. Kitabu cha Ufunuo sura ile 21 fungu la 8. Wako wengine ambao wana maswali juu ya watu ambao wanaudhi, juu ya watu ambao wanawatesa, wanawachukiza, hawana amani tena. Je, wale wanaochukiza, wanaoumiza watu, je, nao watakuwa pale? Biblia inayo majibu halisi. Nyumbani halisi ni patamu. Nyumbani halisi panapendeza. Nyumbani halisi ni mahali ambapo si pa kukosa. Nyumbani halisi ni mahali ambapo ni pa kukimbilia, maana mambo yote yamewekwa wazi.
Kitabu cha Ufunuo sura ile 21 fungu la 8 anaeleza hapa, anasema bali waoga, wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na wachawi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, waongo wa kila namna, wale wanaosingizia kwa kila namna. Anasema na waongo wote sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndio mauti ya pili. Haleluya! Wale wachawi pale hawatakuwepo, maana watakuwa wameteketea kwa moto wa milele. Hawatakuwa pale. Wale wazinzi wote hawatakuwa pale, hata wale wasengenyaji wote hawatakuwa pale, wale wanaochukiza pia hawatakuwa pale. Sehemu yao imeandaliwa. Na kila mwanadamu aliyezaliwa duniani anazo sehemu kuu mbili za kuchagua. Uko upande wa Bwana na upande wa Shetani. Na Bwana ameweka sehemu hizi ya kwamba tuchague, na uchaguzi ni wa kila mtu, na kila mmoja ana uhuru wa kuchagua. Kila mmoja wetu ana uhuru wa kuchagua. Kila mmoja ana uhuru wa kuchagua, maana uchaguzi ni wetu. Je, tutakubali kuchagua sehemu ambayo ni nzuri, kuchagua nyumbani halisi, hata nyumbani halisi, nyumbani pa ukweli, mahali hapa ambapo pameelezwa kwa upana wake, ambapo mchana wa leo tumehubiri habari zake. Kila mmoja wetu ni uchaguzi wake, na kila mmoja wetu ana uhuru wake, na kila mmoja wetu amepewa utashi wa kuchagua. Kama ni kuchagua sehemu hii ambayo Bwana ametuandalia nyumbani halisi, mahali ambapo magonjwa hayapo, mahali ambapo misiba haipo, mahali ambapo haya matetemeko hayapo, mahali ambapo wenye maswali ya maisha, changamoto za maisha hakuna. Hata wale ambao wanafanya kazi wana hofu ya kutumbuliwa, pale hakuna kutumbuliwa. Ni mahali ambapo ni kufurahi daima. Bwana asifiwe. Ni mahali ambapo kuna raha wakati wote. Ni mahali ambapo hata chakula chake si kama cha duniani. Ni mahali ambapo kila mmoja wetu atapafurahia. Bwana ametuandalia, na maandiko matakatifu yameeleza wazi, yameeleza wazi. Je, kuhusu wafalme ambao ni wakatili, wafalme ambao mara nyingi wanaumiza watu wanaowatawala, wafalme ambao mara nyingi wanapenda rushwa. Kama una uwezo wa fedha huwezi ukaingia ofisini kwao. Wafalme ambao wanalindwa, wafalme ambao wanaumiza watu, je, pale watakuwepo? Ufunuo sura ya 11, Ufunuo sura ya 11 fungu la 15, Ufunuo sura ile ya 11 fungu la 15 anaeleza wazi, anasema malaika saba wakapiga baragumu, pakawa na sauti kuu mbinguni, pakawa na sauti kuu mbinguni zikisema, ufalme wa dunia hii umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu, wa Bwana wetu na wa Kristo wake, naye atamiliki hata milele na milele. Haleluya! Huu ndio ufalme ambao tunautangaza habari zake, maana pale hakuna haja tena ya kupiga kura ya kwamba ninampigia kura nani. Pale hata wenye vyama vya siasa hawana uwezo pale tena wa kufanya kampeni. Kampeni sasa, na kampeni ambayo inapigwa sasa ni kampeni ya kila mmoja wetu kuchagua tu. Kuna upande wa shetani na upande wa Yesu. Kampeni ya sasa ambayo inaelezwa pale, wanasiasa wa vyama vya kila namna pale hawana tena uwezo wa kufanya kampeni ya kwamba nichagueni mimi, mchagueni fulani, maana anayetawala pale ni mmoja tu, ni mmoja tu. Haleluya! Ndiye mfalme wa milele ambaye leo tunatangaza habari zake. Huyu ndiye mfalme ambaye atatawala milele na milele. Ndiye mfalme ambaye hata sasa anatawala mbingu na dunia yote. Lakini saa ipo ambayo ni halisi, tutamuona, tutakuwa naye, Tutatawala pamoja naye milele na milele. Hii ndio sehemu ambayo hata yule ambaye alikuwa na furaha, ndio sehemu ambayo furaha ya kweli itarejea tena. Na ndio sehemu ambayo hata wale wazazi wetu tuliotengana nao kwa sababu ya kifo, ndio sehemu ambayo watarejea tena ikiwa kwenye uhai wao walibakia wakiwa wanamtegemea Mungu. Ndio sehemu ambayo hata wale ndugu zetu wakina dada, wakina kaka tuliowapenda, tutakutana nao tena tukimlaki Bwana wetu, tukiwa naye pale kwenye mji ule, tukitembea naye. Ni mahali ambapo tumeeleza hapa hakuna haja ya taa. Tutatembea na kumiliki pale na kutawala na Bwana milele na milele. Sikia jinsi anavyoeleza hapa. Ni mahali ambapo napatamani, ni mahali ambapo napatamani. Natamani mchana wa leo, natamani mchana wa leo kila mmoja aliyeko hapa, kila mmoja ambaye atayasikia mambo haya, tuungane pamoja kupachagua. Ni mahali ambapo hata wimbo wake unaoimbwa pale si kama wimbo wa duniani. Ni mahali ambapo tangu sasa, ni mahali ambapo hata malaika walioko pale mbinguni wanaendelea kuimba wimbo ambao ni mtakatifu, wanaimba kila wakati wimbo ule. Ni mahali ambapo sisi wote ambao mchana wa leo tunamchagua Mungu na ukombozi wake, tutakuwa na uwezo wa kuimba wimbo ule. Isaya anaeleza wazi, sura ile ya 6 fungu la 3, kazi ambayo wanaifanya watakatifu pale, kazi ambayo wanaifanya malaika pale, kazi ambayo wanaifanya waliokombolewa walioko pale. Kitabu cha Isaya sura ile ya 6 fungu la 3 anaeleza wazi hapa jinsi ambavyo wanafanya kazi hii. Kitabu cha Isaya anasema kazi ambayo anaifanya pale, anasema wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi. Na anasema dunia yote, dunia yote imejaa utukufu wake. Haleluya! Ndio sehemu ambayo hata malaika walioko pale wanasemezana kila mmoja na mwenzake, wimbo wao wanaoimba wanasema kila mmoja na mwenzake, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, ni Bwana ambaye dunia yote imejawa na utukufu wake. Ikiwa malaika walioko pale watakatifu wanaimba wimbo huu na wanamshangilia Bwana wao kila wakati, wakiimba utukufu wake kila wakati, je, wewe unatamani kuimba wimbo huo? Wakati ambapo malaika wanaimba pale, nikupe habari njema, hata wewe na mimi tutapata nafasi ya kuimba wimbo ule. Tutaimba pale tena tukiwa tunaendelea, wakati ambapo tunaendelea kwamba tumeamua tuishi kwenye viwango vya utakatifu, tunapoelekea nyumbani halisi. Ndiyo, kuna magonjwa sawa, kuna changamoto zake ndiyo, lakini pale nyumbani halisi tutaingia pale, tutaimba tena tukiwa hatuna magonjwa, tutaimba tena bila kuwa na walimu wanaokochi sauti zetu. We sauti hii ni mbaya, we sauti yako haifai, huna sauti nzuri. Pale tutaimba haleluya. Hata wale wazee ambao tangu kuzaliwa kwao hawajawahi kuimba kwaya yote ile, iwe ya kanisa, iwe ya vijana, lakini pale nao pia wataimba tena wimbo mwingine mzuri. Bwana asifiwe. Unajua pale ni mahali ambapo yani hata wale ambao tangu wazaliwe hawajawahi kuimba wana changamoto zao. Kuna wakati fulani wakina mama wanaimba nyimbo zao za huzuni kwa sababu wamepigwa na mume wake, lakini pia hata wanaume kuna saa wanaimba nyimbo za huzuni kwa sababu wamepigwa na wake zao. Pale ni mahali ambapo hata wanaume wanaopigwa na wake zao na wanaimba nyimbo za huzuni hawataimba wimbo wa huzuni. Haleluya! Wataimba wimbo wa kuchangamka, wataimba wimbo ambao una utukufu wa Bwana. Natamani kuwa pale, natamani na wewe pia uwe pale, natamani kila mmoja wetu awe pale. Haleluya! Ni mahali ambapo tutaimba. Tuangalie wimbo ambao tutaimba. Kitabu kile cha Ufunuo sura ya 5, Ufunuo sura ya 5 Ufunuo sura ya 5 inaeleza pale wimbo ambao tutawimba pale. Ufunuo sura ile ya 5 anatuambia wimbo ambao tutaimba pale. Twende katika fungu lile la 13. Ufunuo sura ile ya 5, tukienda kuangalia fungu lile la 13, Ufunuo sura ya 5 fungu la 13, Biblia inaeleza wazi wimbo ambao tutaimba pale, fungu la 13. Ile sehemu ya pili anasema tutaimba pale tukisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana kondoo hata milele na milele. Haleluya! Tutaimba pale, tutaungana na malaika watakatifu, tutasema utukufu na baraka zina yeye, zina yeye, zina yeye. Wakati wale wanasa wanapokuja kuimba wimbo maalum hapa, ninashawishika kukualika nyumbani. Ndiyo, maandiko matakatifu yanatueleza kuhusu nyumbani. Na kwa sababu maandiko matakatifu yanatueleza kuhusu nyumbani, nami mchana wa leo kila mmoja wetu atakayeona na kusikia mahubiri haya, ninakualika nyumbani. Maandiko haya yametueleza nyumbani, mahali ambapo hakuna misiba tena, mahali ambapo kuna magonjwa tena. Ninakualika nyumbani. Ndiyo, ziko dhambi za aina mbalimbali, ninakueleza nyumbani pale waongo hawataingia pale, wale wazinifu hawataingia pale, wale wasengenyaji hawataingia pale, wale wenye kiburi hawataingia pale, wale wachukizao hawataingia pale, na kila mmoja ambaye ametawaliwa na dhambi za aina mbalimbali hataingia pale, na wale ambao wanaabudu sanamu za kila namna kama zimewekwa makanisani na mahali popote pale kwenye sanamu za kila namna hawataingia pale. Nyumbani halisi ni mahali ambapo kilicho kinyonge hakitaingia pale. Nami nakualika nyumbani pale, nimepachagua, natamani kwenda pale, mahali ambapo tutaona wapendwa. Ni miongoni mwa ninatamani kuingia pale. Hawa waimbaji wetu hawa watakapokuwa wanaimba, nitaendelea kutoa wito, nitatoa wito. Kuna watu wanaosema mchana wa leo tumeamua kuchagua nyumbani halisi. Wanasema tumeamua kuacha yote ya dunia, kama ni dhambi za kila namna kuziacha, kama ni habari ya masengenyo kuyaacha, kama ni kiburi kukiacha, kama ni kutunza amri za Mungu. Wanasema tumeamua kwamba tutatunza amri za Mungu zote. Wanasema tumeamua, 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 tumeamua. Hawa waimbaji wakiwa wanaimba, ikiwa kuna mtu anasema nimeamua kwenda nyumbani halisi, nimepachagua nyumbani, na nasema nimeamua niache dhambi zote, na nasema nimeamua niache dhambi zote. Waimbaji hawa wakiwa wanaimba, nitakuwa na wito maalum, nitakuwa na wito maalum kwa wale wote wanaosema tumeamua kuchagua nyumbani. Nawe ikiwa unasema nimeamua kuacha mambo yote, na unasema nimedhamiria kuacha yote, nyumbani pana kuhusu, nyumbani pana kuhusu. Lakini pale nyumbani wako vijana wazuri ambao waliamua kabisa kwamba dhambi imetuzunguka, ndio wakasema tumeamua kuiacha dhambi, nao wakasema tumeamua kuacha dhambi kwa sababu tu ya nyumbani na kwa sababu tu ya raha ya nyumbani. Wanasema tumeamua tuiache dhambi, nao pia watakuwa na nafasi ya kuingia pale. Wakati waimbaji hawa wanapoanza kuimba, nami naomba kutoa wito sasa. Ikiwa kuna watu wanasema tumeamua kuchagua nyumbani, nitawalika wao tu watasimama. Yaani wakati waimbaji watakapokuwa wanaanza kuimba, unasema nimeamua kuchagua nyumbani, na unasema nimeamua kuchagua nyumbani. Wakati waimbaji wakiwa wanaimba, wakati wanaimba, sasa wewe nitakualika uweze kusimama. Karibuni sasa waimbaji. Karibuni sasa waimbaji. Hii ni saa kufanya maamuzi. Na maamuzi haya ni maamuzi ambayo sio ya kuangalia mjomba anasemaje. Ni maamuzi ambayo sio ya kuangalia shangazi anasemaje. Ni maamuzi ambayo sio ya kuangalia babu anasemaje. Ni maamuzi ambayo sio ya kuangalia mzazi anasemaje. Ni maamuzi ya mtu mwenyewe kuchagua nyumbani. Wakati waimbaji hawa wanapoimba, unasema nimeamua kuchagua nyumbani, wewe utasimama. Lakini wakati unasimama, wale wazee wa kanisa Na wachungaji walioko hapa, wao watakuwa na kazi maalum hapa ya kupokea jeshi la watu wanaosema nimeamua kuchagua nyumbani, na wanasema nimeamua nichague nyumbani na ubatizo wa leo usinipite. Wale ubatizo wote wao watatembea mbele hapa. Kama unachagua nyumbani halisi, unaweza kusimama. Maana wanafunzi hawa wanaimba, wanasema daima nitasonga mbele. Na unasema ninaamua kuchagua nyumbani halisi. Usimame. Kuchagua nyumbani, wewe simama. Ikiwa umeamua kuchagua nyumbani, simama tu kwenye mkutano huu. Unasema nimeamua leo kuchagua nyumbani, simama tu. Na wengine wanasema nimeamua kuchagua nikabatizwe, sitembea mbele. Tembea mbele. Tembea mbele, Bwana tembea mbele. Wale wabatizo ni saa kufanya maamuzi, tembea mbele. Tembea mbele ubatizo. Unasema nimeamua mchana wa leo, nimechagua nyumbani. Tembea, Bwana kubariki. Bwana kubariki, njoo, Bwana kubariki. Bwana kubariki. Bwana kubariki. Nyumbani halisi. Bwana kubariki, tembea. Bwana kubariki, tembea. Bwana kubariki. Bwana kubariki. Bwana kubariki, tembea nyumbani halisi, tembea. Bwana kubariki. Umechagua nyumbani, tembea. Na inaamua kwamba nichague nyumbani na umeshabatizwa, wewe utasimama tu. Utasimama tu mahali ulipo. Lakini wale wanasema nimeamua mimi kuchagua nyumbani nikabatizwa mchana wa leo, tembea. Bwana kubariki. Bwana kubariki, tembea. Bwana anakusubiri wewe, tembea. Bwana kubariki. Bwana kubariki, tembea. Mlango wa rehema uwazi kwa ajili yako, tembea. Tembea. Mlango uko wazi. Tembea. Wale wote wanasema nimeamua ubatizo wa leo usinipite, tembea mbele, tembea. Bwana kubariki kwa maamuzi unayofanya, tembea. Unasema nimeamua leo nikabatizwe. Bwana anakusubiri mbele hapa. Wazee wa kanisa wako pale wanapokea wabatizwa wote. Tembea. Hii ni saa kufanya maamuzi, tembea. Wale wabatizo njoo. Unasema nimeamua nikabatizwe leo, tembea, maana leo mchana wa leo tutakwenda kubatiza. Wakati ndio huu, njoo sasa. Wakati ndio, njoo sasa. Njoo sasa. Bwana kubariki. Bwana kubariki. Bwana kubariki. Unaamua kupita mbele kwa ajili ya ubatizo. Bwana kubariki. Na mchana wa leo tutakwenda kubatiza. Tembea. Rafiki, ni wewe Bwana anakusubiri. Tembea. Tembea. Hii ndio saa yako, njoo. Bwana kubariki. Wale ubatizo wote sogeni upande huu. Wale ubatizo sogeni upande huu, sogeni katikati hapa. Wakati ndio huu. Wale ubatizo wote sogeni hapa. Bwana kubariki. Je, kuna mwingine mahali fulani anasema nimeamua kuchagua nyumbani halisi, na bado nasikia sauti ya Bwana akisema nami, nasema nimeamua ubatizo wa leo usinipite, ninakubali kujiunga na jeshi hili. Je, uko mahali fulani Bwana anakusubiri wewe? Ni mwanafunzi wa darasa la ubatizo, umekaa pale kwa muda mrefu, unasema nimeamua nikabatizwe nyumbani halisi papo, nawe pia Bwana anakusubiri. Je, kuna mwingine mahali fulani amesalia? Je, kuna mwingine amesalia mahali fulani? Je, kuna mwingine mahali fulani amesalia? Tunapoenda kumaliza masaa haya, je, kuna mwingine amesalia mahali fulani anasema nimeamua ubatizo usinipite? Bwana akubariki rafiki, ni wewe tu Bwana akusubiri. Je, kuna mwingine mahali fulani anasema nimeamua mchana wa leo nikabatizwe?
Na unaisikia sauti ya Bwana akisema nawe. Wakati wale wengine wanafanya maamuzi katika mioyo yao. Wako wengine wanasema nimeamua mchana wa leo dhambi ikome katika maisha yangu. Nasema nimeamua kwenda nyumbani halisi. Je, unaweza ukasimama tunapokwenda kuomba sasa? Unasema nami nimeamua. Rafiki zangu hawa wameamua wao kuchagua nyumbani halisi, na wamekubali kuyatoa maisha yao, na wanasema mchana wa leo tuko tayari kwenda kubatizwa. Nawe unasema ndio nimebatizwa, lakini unatambua kabisa kwamba kuna mahali ambapo umetanga mbali kidogo. Unasema leo nimeamua kufanya maamuzi ya kuchagua nyumbani halisi, dhambi ikome katika maisha yangu. Unasema ninapachagua nyumbani halisi, na unasema nimeamua leo. Simama kwa miguu yako na Bwana kubariki kwa maamuzi hayo, kwa kuwa ni maamuzi ambayo ni sahihi, unafanya ndani ya moyo wako. Wako wengine wamesimama, wamechagua nyumbani, lakini ndani ya mioyo yao dhambi ya kula zaka inawatafuna. Ndio, wala zaka wote, kama ni habari ya zaka pale nyumbani hawaingii. Umesema ndio, lakini sabato ya Bwana unaivunja pale nyumbani kwetu halisi. Wanaoivunja sabato ya Bwana hawaingii pale. Nawe unasema mchana wa leo, Bwana peke yangu siwezi, naomba unipatie ushindi, niingie nyumbani halisi, niingie nyumbani halisi. Anatambua haja ya moyo wako, ndio anaitambua. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mkuu, wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe. Na mchana wa leo umetuelekeza kuhusu nyumbani halisi. Umetuandalia makao ambayo ndani yake hayana magonjwa, ndani yake hayana misiba, ndani yake hayana maumivu. Umetuandalia mji ambao ni mtakatifu. Yohana aliuona, akauona mji ukishuka. Tumesema habari zake, unaitwa Yerusalemu mpya, na wakao ndani yake ni walioshinda dhambi za dunia hii. Na kwa kuwa Yesu umetuandalia mji huu, tunaomba kwa namna ya pekee kutano hili lote, kutano hili lote, wakina mama hawa, vijana hawa, wa kiume na wa kike, wazee walioko hapa, ninakuomba kwa namna ya pekee tusaidie dhambi kome katika maisha yetu, na kwa namna hiyo basi Baba tutengenezee maisha mema ya kufaa kuingia nyumbani halisi. Maana umetueleza wazi ya kwamba wazinzi, waongo, wasengenyaji, wanaoabudu sanamu hawataingia pale. Umetueleza wazi. Na kwa sababu umetueleza wazi, tunaomba utusaidie. Roho Mtakatifu aingie ndani yetu, dhambi ikome katika maisha yetu, dhambi za kila namna zikome katika maisha yetu, na tufae kuingia nyumbani pale. Hivyo mchana wa leo tunakueleza wazi Baba yetu, wako watu wengine ambao ni wagonjwa, wanateseka magonjwa yao, wanatamani kuingia nyumbani halisi. Tunaomba kwa namna ya pekee, wakati magonjwa yanapokoma katika miili yetu, tukumbushe nyumbani halisi. Wakati wengine wanalia wakitamani nyumbani, hata wale watoto yatima, wakina mama wajane, waliofukuzwa kazi, wanaotamani nyumbani halisi, wanaoteseka duniani hapa, wanaokufa kwa njaa, wanaotamani nyumbani halisi, penye chakula tele nyumbani halisi. Hata wale maskini ambao hawajai kuona dhahabu hata kuishika, wanapotamani kutembea kwenye barabara ya dhahabu. Baba, tusaidie dhambi ikome katika maisha yetu. Na dhambi inapokoma katika maisha yetu, tuonyeshe ubora wa nyumbani halisi, na tuwezeshe kutembea kuona kwamba nyumbani papo na kuishi kwenye maisha ambayo yana viwango vya kufaa kuingia pale. Hivyo basi Baba yetu, mchana wa leo tunaomba Roho Mtakatifu aingie ndani ya mtu mmoja mmoja, aseme nasi. Ikiwa dhambi za siri hata zenyewe zitazuia tusiingie pale, nazo pia na zikome katika jina lako Yesu, tuingie pale. Bariki watoto wako waliojitoa kwa ubatizo tangu saa hii wote, na wale waliobatizwa miaka ya nyuma, kwa pamoja wote tubatize tena kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Utukufu wako uwe nasi, Tubariki milele na milele, tunaomba kwa jina la Yesu Bwana wetu, amen. Mkutano wote huu tunaukabidhi kwa Bwana.